Tunayo majukumu sasa ya kuanza kazi. Tunayo majukumu sasa ya kuzifuata shule tukaongee nazo. Kwenye shule zozote za sekondari yapo matatizo na changamoto. Walimu wanasumbuliwa na watoto, watoto wanaenda na mapisipisi shuleni na visu. Je, sisi jumuiya ya wazazi tunaongea nao vije hao watoto? Twendeni mashuleni tukaongee na wanafunzi. Lakini pia tunao wajibu wa kuongea na walimu, mitaala inakwendaje pale mashuleni? Ni wajibu wetu jumuiya ya wazazi. Lakini tuna wajibu wa malezi, nalo lazima niliguseguse, ingawaje si yote nitayamaliza. Sisi jumuiya ya wazazi, na sisi ndio wazazi, tumekaaje na wana wetu, watoto wetu huko kwenye mitaa yetu? Tunakaaje na watoto wetu pale mashuleni? Malezi ni juu ya sisi. Mtoto anapotoka nyumbani kwako amevaa tight, ina maana jumuiya ya wazazi tumefeli sana. Nenda kajionee kwenye kantini mbalimbali na vijiwe vya baa, watoto wamebadilika. Anapoitwa mhudumu anavaa mpaka tight ile ya ndani, hata ile ya kulalia acha, ile ya ndani tight fupi. Na sisi tupo jumuiya ya wazazi.
Kwa majina naitwa Tanasi Robert, ndiye katibu wa CCM wa tawi la Kishiri, ambapo leo kuna shughuli kubwa imeenda kufanyika ya ufunguzi wa shina la umoja wa wazazi. Mimi kama mlezi wa jumuiya ambaye nalea jumuiya tatu, jumuiya ya vijana, jumuiya ya wazazi na jumuiya ya wanawake. Kwa kweli tumefurahi sana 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 kwa sababu jambo hili limeenda kufanyika kubwa sana la kufungua shina hili la wazazi, ili kusudi wazazi na wao waanze kujitegemea katika miradi mbalimbali, katika mradi ambao wameuomba na wameomba mgeni rasmi, ili kusudi na wao waweze kujitegemea katika kiuchumi na mapato mbalimbali ili kuijenga jumuiya yao ya umoja wa wazazi.
Baada ya uzinduzi wa hili jengo tunaweza tukashukuru kwa sababu imekuwa fursa kwa sisi vijana, lakini pia yamekuwa maono ya Mwenyezi Mungu kwa aina ya mwenyekiti tuliyempata katika kata yetu mpya ya Kishiri hii, na sisi vijana sasa tunatarajia kuenzi fikra za mwenyekiti ambazo anakwenda kuziahidi kwetu sisi vijana na kujipambanua vizuri katika fursa mbalimbali zilizo ndani ya chama na serikali kwa ujumla.
Mwanzoni tulikuwa tujalizindua hili tawi kwa sababu tulikuwa tujapata ofisi na tulikuwa tumesubiria uchaguzi upite. Kwa hiyo tukapata viongozi wetu wa matawi, mwenyekiti, katibu na mazingira. Tukabuni mradi. Huu mradi utahusisha vijana wengine ambao hawana kazi, hawasomi, wako mitaani, wana uwezo kuja kujifunza kushona sare, kwa sababu kuna vitu vingi tutaweka. Umeona? Kwa hiyo tutakuwa na vijana ambao watapenda kuja kujifunza, ni bure. Umeona?